Salamu alaikum, hamjambo na group, habari ya saa hizi. Haya, kuna watu wanataka kujibiwa, nitajibu kwa niaba ya watu wote, nitajibu kwa niaba ya watu wote. Labda naomba watu wafahamu, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania, ni Mzanzibari. Tumeelewana? Mimi ni Mtanzania, ni Mzanzibari halis. Kitambulisho cha Mtanzania ninacho, kitambulisho cha Mzanzibari ninacho. Nilipatwa na matatizo kidogo, nilikatwa mashikio. Baada ya kukatwa mashikio nikaondoka. Tumeelewana? Nikafanyaje? Nikaondoka. Sasa zinazuka tu habari, Mau karudi, Mau yuko Dar, Mau sijui yuko wapi. Na nilipoondoka habari zilikuwa zinazuka tu, Mau yuko Arusha, Mau yuko wapi sijui, wengine yuko sijui Kenya, wengi, ili mradi kila mtu anazungumza anavyotaka. Hivi mimi nachoshangazwa na watu na kinachosikitisha, mtu kuacha maisha yake, mtu kuacha kutafuta pesa akaanza kunifuatilia mimi. Hicho kitu kinashangaza. Nikaenda Arusha, na haki ya kwenda Arusha. Nikaenda, maana kinachoshangaza, mtu anaacha kula, mtu anaacha kutafuta maisha yake, anamfuatilia Mauzinde. Hebu tuelezane, maana mimi nataka kujua, mimi sijui, nataka kujua hawa wananifuatilia fuatilia, Mau kafukuzwa? Sijafukuzwa, nimerudi kutokana na pasipoti yangu ilivyoniambia. Nimekwenda kwa muda wa miezi mitatu, miezi mitatu imekwisha, nimeamua kurudi zangu. Na hata kama nimerudi, sijavunja sheria. Tumeelewana? Pasipoti yangu inajieleza kila kitu, niko huru. Tumeelewana? Kwa hiyo mnaonifuatilia, sijui mnakuwa mnalipwa au vipi, mnataka kiki au mnataka kuwajibu. Mimi sasa hivi sijibu mtu. Mnaokaa mkasubiri kutukanwa na mie, situkani mtu, sijibu mtu, situkani mtu. Kila mtu analojisikia kusema aseme, analojisikia kuzungumza azungumze, simjibu mtu. Tumeelewana? Yaani watu wengine wanatafuta ni waseme, ni wajibu, wanitukane, niwape kiki. Sifanyi hilo swala sasa hivi. Nimekuwa Mau mwingine. Karne zinabadilika, tulivyokuwa jana sivyo tutakavyokuwa leo. Umenifahamu? Matatizo ni ya kwangu mimi, mimi ndio alionikuta matatizo, na alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na afya bora, siumwi hata na ukucha. Kwa hiyo wale wanaokaa kufuatilia ama yuko huku ama yuko huku, waendelee na kazi yao isiyokuwa na malipo, isiyokuwa na mshahara, lakini wakae wakijua mimi hawanidai, na kama kuna mtu ananidai aseme Mau mimi nakudai, umenifahamu? Au anitafute Mau mimi nakudai, tumlipe. Kwa sababu mtu anakaa na kufuatilia Mau hivi, Mau yuko huku, hata nikuweko wapi? Kwani sina haki ya kuishi ninapotaka? Ndani hii ya Tanzania, ndani ya Zanzibar nzima, sina haki ya kuishi ninapotaka? Hata nikisema nitoke hapa niende Kenya, hata niseme nitoke hapa niende Ulaya, hata niseme nitoke hapa, sina haki hiyo? Pasipoti ninayo ndani, sina haki hiyo? Mbona watu wanajipa dhiki, wanajipa mizigo iliyokuwa hawaiwezi, iliyokuwa si yao? Maanake ujipe mzigo uwe una faida kwako. Usijipe mzigo uliokuwa hauna faida kwako. Hebu acheni kunifuatilia. Kwani niko peke yangu eh? Mnanilisha, mnanivisha, kuna mtu ninokaa kwao, kuna mtu anasaidia pumzi, ili mradi mtu kama hajamtaja mdomoni Mauzinde hapati kiki, hajulikani mjini mpaka nitaje mie. Na akisha kunitaja nasubiria majibu yangu, Mau atajibu. Sasa hivi nasema Mau sijibu. Yaani yoyote atakayejisikia kuzungumza chochote lolote azungumze tu. Tumeelewana? Sina kesi. Tumeelewana? Sina kesi. Sijashtakiwa, sijabaka, niko huru. Hebu acheni kunifuatilia. Yaani mnaacha kazi, mnazungumza Mau. Mau karudi, Mau hajarudi. Mau yuko Dar, Mau yuko wapi? Mau sijui yuko Arusha, wengine Mau yuko wapi? Mnalipwa eti? Au mkifanya hivyo mnapata faida gani? Hebu tuelezeni zile faida ambazo mnazozipata. Kama mnategemea kiki, wanaoamua kunitukana watukane, tosha yao, kisha watanyamaza. Wanaoamua kunisema vibaya waniseme, tosha yao, kisha watanyamaza. Yaani kila mtu anavyojisikia yeye kufanya, kunifanyia ubaya, kunifanyia jambo lolote, na afanye. Fanya potelea bondeni. Lakini mimi kukujibu sasa hivi abadani, asilani, hicho kitu hakitotokea. Sijibu mtu. Yaani wewe hata ukitaka kutukana, ukiamua kuzungumza, wewe utakavyojisikia wewe uko huru. Mdomo mtu wake mwenyewe, Mwili wake mwenyewe. Utamzuia? Huwezi kumzuia. Kwa hiyo sasa hivi wajinga wote nawapa vyeo. Ukiamua kunisema niseme, nakupa cheo. Ukiamua kunizungumza vibaya nizungumze, nakupa cheo. Utanizungumza alafu utanyamaza. Ukiamua kunisema vibaya utasema, kesho utanyamaza. Chochote utakachokuamua kukifanya kibaya utakisema, kesho utanyamaza. Kwa hiyo masuala ya majibu yenu sina. Mimi ni raia mwema, tumeelewana, na uhuru na haki ya kwenda popote. Na uhuru na haki ya kwenda popote ndani ya Tanzania, ndani ya Zanzibar, nchi ya Zanzibar, nchi ya Tanzania. Naomba tuelewane hivyo. Kwa hiyo ninapojisikia kwenda popote mwenyewe nakwenda kwa amani na uhuru wangu nilokuwa nao. Tumeelewana? Mbona watu kila siku wanasafiri, hamwaingilii? Watu kila siku wanakwenda huku, wanakwenda huku, wanarudi huku, wanahangaika na maisha, wanakwenda huku wapi? Hamwafuatilii. Lakini akiondoka Mau kwenda ile sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tayari mtu anajibebesha mzigo uliokuwa si wake. Mimi nashangazwa na haya mambo watu wanayofanya. Mnanishangaza na haya mambo mnayofanya. Ndiyo nimeondoka, ndiyo nimerudi. Yaani mtakachoniambia Mau yuko Arusha, ndiyo nakubali. Mau sijui yuko Dodoma, ndiyo. Yaani sasa hivi nitakubali hayo tu. Hata mkinitukana sasa hivi nakubali. Heri ya ujinga kuliko werevu. Yaani mimi sasa hivi ndo nitakavyokuwa. Tumeelewana? Bora niwe mjinga kuliko kujifanya mwerevu. Kwa hiyo mtu atakachojisikia kuzungumza chochote, kwani si watu walikuwa wananitukana wanatafuta kiki? Nikawaambia si wajibu, wamenyamaza wenyewe. Kwa hiyo na hao wengine waendelee, sitawajibu. Muhammad Kijogo na wewe endelea. Maana siku nyingi hujatajikana, una lazima uniseme endelea, sitokujibu. Na yoyote. Maana leo asubuhi pia kamka kijana mmoja Junain, mote na pakazia. Kuna moja mbili tatu, kuna hivi. Wewe na kuhusu nani? Eti Junain anakaa anasema, Mau yuko sijui bara. Haya niko. Wewe si umekuja huko bara. Wewe Junain sikaja huko bara. Hakuzungumza na mtu. Kaja kakaa mwenyewe kulikomchosha, kulivyomchosha, karudi zake Zanzibar. Kwa hiyo bwana, mimi niacheni jamani, mnanifanya kama vile sijui mfungwa, sina uhuru wa kwenda popote, sina haki ya kufanya chochote. Sivyo, tusiwe hivyo. Haya ndo majibu ya maswali yenu. Sitomjibu mtu. Kama mtu anasubiri kutukanwa, anasubiri kuchambwa na mimi, asahau. Nimekuwa Mau mwingine. Tumeelewana? Simjibu mtu yote atakayejisikia kusema na aseme, simjibu mtu. Maana mambo mengine mtu unajiuliza. Ukiondoka tayari watu washajamba. Umelazwa hospitali tayari watu wanajazana, mama wanaumwa. Yaani kila watu sasa wananichosha akili, yaani wananichekesha sasa nyingine. Haya mambo wanayofanya wananichekesha. Mimi kwani lazima munifuatilie? Mtu unaacha maisha yako unafuatilia Mauzinde. Unaacha kufanya yako unafuatilia Mauzinde. Mauzinde akaenda huku, jamani Mauzinde yuko huku. Mauzinde akaenda kule, jamani Mauzinde yuko kule. Jamani hebu tuulizane, na kesi na nyie? Na kesi, maana unitafute kama vile mhalifu. Mimi si mhalifu. Mimi ndo nilifanywa uhalifu nikaamua mwenyewe kuondoka kunusuru maisha yangu. Maana kukatwa mashikio ni uhalifu eti. Nimeamua mwenyewe kuondoka. Na nitakapoamua kurudi nitarudi. Na nina haki ya kuishi popote. Sasa nyinyi mnapata kazi hizo, kazi hizo mnajipa kazi za kunifuatilia, mtachoka. Mtachoka nakwambia, na mimi sitowajibu. Maana mimi kila siku nina mpya. Nikiamua kwenda huku na kwenda, nikiamua kufanya hichi nafanya. Upo bila nidhamu ya uoga. Kwa hiyo mnaonifuatilia mbona mtachoka tena lakini kuwajibu tu sitawajibu. Yaani hicho kitu nimekiweka sasa hivi. Sitawajibu. Maana kuna watu nawahi sasa hawa wanatafuta kiki. Wakutukane wajibu wape kiki. Sasa ule muda huo sina. Yaani kwa sasa hivi muda huo sina. Yaani haya mambo sasa hivi nishayapa mgongo. Mnasubiri kiki mtazisubiri nyuma, maana nishazipa mgongo. Mnasubiri sijui kutukanwa, nishapa mgongo. Mnasubiri kuchambwa, nishatoa, yani kila